Nikupatie kinywaji gani?
Ah, amna. Niko poa tu.
Kiukweli nimefurahi sana umeitikia wito wangu.
Jali Bite. Nipo pa kukusikiliza.
Kizigo, wahenga walisema uvumilivu hula mbivu na pia subira huvuta heri, na mimi nadhani huu ndio muda sahihi, maana isije ikawa kama ya Bwana Nasoro, subira yake ndio iliyomponza. Hivi kuna mkulima alienda kupalilia shamba lake akarudi bila mavuno, na pia kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Kizigo, huu ndio muda sahihi.
Beatrice.
Wewe umekuja kufanya nini hapa?
Beatrice, ni swali gani hilo unaniuliza wakati unajua kabisa na
Kelele wewe! Nina mgeni ndani. Endapo utaonyesha picha yoyote mbaya, sitokaa nikakuongelesha kamwe.
Nisikilize basi, nisikilize kwanza Beatrice.
Vipi, kuna usalama?
Ndio, hakuna kitu.
Umenishtua. Maana nikajua shemeji amekuja, alafu anakuja kwenye chumba chake tena. Si nikimwambia nini?
Hata sijali. Mimi si wako.
Mm, kweli?
Mm.
Haya.
Lakini hata hivyo sijali. Alikuwa ni mwanaume wake Naomi. Na kama unavyojua Naomi ni model na models wana wanaume wengi. Lakini huyu kaka huwa anakuja hapa mara kwa mara. Anataka niwafanye wawe sawa kama zamani. Ila Naomi mwenyewe sasa yuko busy na mabwana wengine. Mimi na mpaka namwoneaga huruma kaka wa watu maskini.
Mm.
Mm.
Oh, sorry. Hello boss.
Nipo ofisini kwako hapa, naona kuna mtu mwingine. Wewe uko wapi?
Ya, nimetoka mara moja, lakini si ulisema kesho?
Ya, ila nimepata dharura. Kesho tufanye kesho, inawezekana?
Ah. Basi sawa, nakuja hapo.
Haya, poa, nakusubiri.
Sawa. Bite.
Mm.
Naomba nisamehe sana. Nataka nirudi ofisini nikampige mteja picha.
Lakini si ulisema kwamba leo utakuwa off?
Ya, ni kweli. Lakini alisema anakuja kesho, naona leo apata dharura. Wacha tu nikampigie. Unajua masuala ya wateja. Mimi na wewe tupo tutaongea.
Sawa.
Sawa, lakini
Hata sijali, alikuwa na amani tu.
sawa. Lakini sijakuelewa maneno yako ambayo umeongea.
Utanielewa tu.
Bite.
Em, tena nikutoe kwanza. Nenda.
Moyo wangu wauishi visa nikiona picha natamani hata tuonge, wallahi siwezi kuficha nikisikia jina lako, so siri moyo nasonona inauma.
Michezo ile ya darajani, tembe tembe tukitembea, ukinikisi mabusu mdomoni, kichwa chako umeniwekea, eti kama mimi wala.
Ah, basi siku nyingine unipikie wali na nyama.
Usijali. Kweli Naomi anapendwa na mwanaume wake. Yaani ipo mpaka sasa hivi anasubiri tu anipe ujumbe wake.
Sasa kwa nini asimwambie mwenyewe Naomi?
We, Naomi mkorofi. Ndio namjua.
Haya, acha mimi nikuache basi.
Sawa.
Hapo.
Beatrice, ni nani yule?
Unaniuliza wewe kama nani? Hmm? Hivi usichokielewa wewe Ngota hapo ni nini? Sipendi unavyokuja nyumbani kwangu unanikwaza.
Lakini Beatrice,
Wewe mbona king'ang'anizi, una shida au? Sipendi, unanikera, sio ukoje?
Beatrice.
Ah ah.
Beatrice.
Hebu acha kuja kwako.